Chama cha Mapinduzi kimesema maoni baadhi ya watu juu ya kuondolewa kwa fedha za kujikimu BOOM kwa wanafunzi wa elimu ya juu hayatazingatiwa, kwani hakuna haja ya kumpangia matumizi ya fedha mtu mzima. Kauli ya CCM imetolewa Mei 9, 2024, ikiwa ni siku kadhaa baada ya mbunge wa chama hicho jimbo la Bunda Vijijini Mwita Getere kutaka fedha za kujikimu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ziondolewe kwa sababu hawasomi na wanatumia isivyo, ikiwamo kwa ulevi. Alisema fedha hizo ni vyema zikatumika kuwalipia ada wanafunzi wote wenye sifa. Alitoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iliyowasilishwa bungeni juzi. Getere alisema hii kitu inaitwa boom ni matatizo. Wanafunzi wote wanaosoma na kupata boom hawasomi, wanalewa, wana nidhamu mbaya. Ninachotaka kifanyike ni kuwalipia wenye sifa ya kupata mikopo kwa maana ya ada. Tukimaliza tunapunguza matumizi. Mbunge huyo amesema watoto wengi wanahangaika kupata mkopo kwa ajili ya kulipa ada, hivyo itakuwa ni vyema njia ya kutumika, akipendekeza fedha za kujikimu zitolewe kidogo kwa wanafunzi ili wazazi wao washiriki. Kauli hiyo iliibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. CCM katika taarifa imesema maoni ya baadhi ya watu juu ya kuondolewa kwa fedha za kujikimu hayatazingatiwa, kwani hakuna haja ya kumpangia mtu mzima matumizi ya fedha, bali CCM itaendelea kupokea maoni ya namna bora ya kuboresha na kuimarisha mikopo hiyo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na waendelee kusoma bila usumbufu wowote. Maoni ya mbunge hayatazingatiwa na hakuna atakayepunguziwa bomu lake na maisha yataendelea kama kawaida.